Ni nani? Na umefuata nini hapa?
Binti, nimekuja kukupa taarifa, usihisi mikoba mamako. Unajua mamako sasa hivi yupo wapi? Hujui eh? Sasa ukilisi mikoba mamako, kitakachokutokea usinilaumu.
Kwani mamangu umemfanya nini? Na mpaka sasa hivi mamangu yuko wapi? Naomba niambie ukweli, mbona sielewi? Mamangu, naomba niambie ukweli, kwani wewe ni nani? Na unataka nini katika familia yetu?
Usitake kujua mimi ni nani, nimeshakuonya usihisi mikoba mama yako, la sivyo kitakukuta kama kilichomkuta mama yako.
Na tafadhali naomba unisaidie, naomba niambie mamangu yuko wapi? Kwani mamangu yuko wapi? Na umemfanyia nini mamangu? Naomba basi uniambie. Mamangu na siku ya tatu simuoni. Naomba niambie mamangu yuko wapi? Naomba basi uniambie ukweli tafadhali. Mamangu yuko wapi? Mama, mama uko wapi mama? Mama uko wapi? Mama uko wapi? Mama! Mama! Mama uko wapi?
Kaka, mbona nipita hata bila salamu jamani?
Samahani dadangu, hivi mimi naye tushai kuonana? Maana unajua kichwa changu hakipo sana na mawazo sana.
Mbona ukuwa serious na jambo langu kaka? Basi naomba unielewe, mimi nipo serious na kupenda. Yaani mwenzio toka ulivyonipa ule mkono siku ile, yaani mwenzio nipo tepe tepe.
Oh, uko tepetepe. Ngoja kwanza nicheke. Hivi unajua unanifurahisha sana. Kwanza nimefurahi sana kusikia maneno yako, ila kaa ujue, yani mimi kwa sasa hivi sipo sawa, na ndio maana unaona kama nakukwepa, ila kuna vitu fulani nafuatilia. Nikipata muda lazima tutakuwa sawa na tutakaa tutatulia, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nakuamini. Basi fanya hivyo.
Sawa, bye bye.
Haya.
Ndugu zangu, leo nafurahi sana leo tumeonana, maana leo nimerudi tena. Mama, mara ya kwanza nilivyokuja nilimkuta baba anaumwa sana, japo sikufanikiwa kumwona. Pia nikapata taarifa kuwa mdogo wangu yuko hoi mahututi, pia sikufanikiwa naye kumwona. Mambo ya hapa na pale yaliweza kunibana sana na kunisonga, sikutoa taarifa katika familia. Leo nimerudi tena na nimekukuta, ni furaha kubwa zaidi, sote tukiwa tumejumuika. Wagonjwa kama hivi Mungu amewajalia wapo nao, kwamba wewe ndiyo chanzo cha tatizo hili, kwamba wewe ni mchawi.
We mtoto, ina maana mimi kabisa unaniambia hivyo kwamba mimi mchawi kweli? Baba Nongeke, unamsikia huyu? Maana mimi simuelewi. Sawa, alikuwa hayupo, lakini sasa hivi anakuja kunituhumu mimi ni mchawi. Wapi? Angalia sana we mtoto. Baba Nongeke, unayasikia haya?
Sasa mama Nongeke, mtoto alivyoongea sio kwamba anamaanisha kwamba ni mchawi. Ameongea kutokana na hasira. Sisi mpaka tupate uthibitisho kwamba ni kweli ndio tutajua kwamba ni kweli. Bado hatujapata uthibitisho. Endelea mke wangu.
Baba, nipo hapa nasikiliza vizuri, lakini maneno aliyosema mdogo wangu Abdullah na maneno yana ukweli ndani yake, kwa sababu huyu alikuwa hayupo, lakini alipokuja aliona kabisa mzee amepata matatizo na aliona kabisa mdogo wake pia akapata matatizo, na hivyo vitu inaasilia kabisa mama hivi vitu anahusika, yaani mama anahusika mia kwa mia. Mama ni mchawi kabisa, anashindwa kujitetea kwa sababu nyie hamjui, lakini mimi ninajua kabisa mama ni mchawi. Haiwezekani vitu vyote vitokee ndani ya familia, na mtu mbaya baba hawezi kutoka huko nje kote, mbaya sisi tunaye humu ndani, lakini kwa sababu hamjui na hajulikani. Lakini mimi nina asilimia kubwa sana mama ndio anahusika na haya matatizo.
Jamani, mimi kwa kweli naona sasa hivi umeshanichoka familia. Huyu amekuja na hili, huyu amekuja na hili. Hivi ni kweli kweli Baba Nongeke? Hii sio kweli. Basi nitoe uamuzi mimi. Huyo tena.
Mama Nongeke, vipi mke wangu?
Mama nini?
Hapana.
Kuna nini mama?
Kuna nini?
Hapana.
Mama, kuna nini?
Hamna.
Mama Nongeke nini?
Hapana.
Kuna nini?
Kuna nini mama?
Hamna.
Mama nini?
Kwa kweli ni kazi.
Kuna nini?
Mama nini?
Hapana. Niko sawa.
Kuna nini mama?
Niko sawa tu mimi.
Mbona kwa hivyo mama? Nini?
Basi tukuelewi.
Hapana, niko sawa.
Umeshtuka kuniona leo, nataka useme ukweli kuwa wewe ni mchawi na umekula nyama za watoto wengi, pia umeweka viungo vingine ndani ili kumfunga mama yako. Leo nataka useme ukweli, la sivyo nitakuua.
Naomba unisamehe.
Kwani wewe anaongea na nani?
Naomba unisamehe eti.
Mimi nashangaa.
Naomba unisamehe kabisa. Mimi sijala hata nyama.
Mke wangu. Mke wangu
Yaani hata sijui, yaani hao watoto niliokula, yaani sijui kabisa.
Unaongelea nini?
Naomba lakini unisamehe usije ukaongea.
Naona tumeshindwa kuelewana, ngoja nikupe kitu ndio utanielewa.
Kweli.
Nini? Mama Nongeke?
Mama, sielewi na mimi.
Kuna nini?
Macho. Ni kweli tumeshakula, alafu tuko wengi. Ndio. Ni kweli.
Vipi mke wangu?
Ndio.
Ndio nini?
Tumekula. Tulikuwa wengi, watano.
Nini?
Nitasema.
Ukoje mke wangu?
Nyama za watoto na sasa hivi ndani zimo. Zimo, hata baba yako nilimfanya hivyo. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Nini tena?
Unayoyapitia wewe na mwenzako pia anapitia hivyo hivyo, na nikitoka hapa nitaenda kwa huyo mwenzako.
Lakini mme wangu, haina haja kuendelea kukaa hapa. Kama unavyojua, hapa hakuna kabisa amani. Na shangazi ametoka kuanzia asubuhi, hatujui ameenda wapi. Hatuwezi kukurupuka kuondoka bila yeye kuwepo.
Ni sahihi mke wangu unachokizungumza, lakini katika upande wangu mimi na maamuzi yangu niliyachukua mimi mwenyewe na nikakaa nikakushirikisha mke wangu kwa haya mambo ambayo nayaona hapa yanaendelea. Sitokuwa na budi zaidi ya kuweza mimi nawe tuondoke, kwa sababu wewe mwenyewe nadhani unaona vita vilivyomo ndani. Pia shangazi awepo ndani awe hayupo, ninachoweza kukwambia mke wangu ni bora ukaingia ndani ukachukua vitu vyetu kwenye begi ukatia. Hivi ninavyoongea nawe sasa hivi nimesha request bajaji, ikija tuondoke twende mjini mke wangu.
Mme wangu, lakini tutakuwa tujafanya haki kwa sababu tulikuja hapa kijijini kwa wema. Hatuwezi kuondoka shangazi akiwa hayupo. Mme wangu, hata kama shangazi ana matatizo kiasi gani, ni bora tuondoke mwenyewe akiwepo.
Nisikize mke wangu nikwambie, Kitu ambacho huwa sikipendi kwenye maisha yangu mimi na wewe, yaani ukawa mkaidi. Kitu ninachokuelekeza unatakiwa ukifuate hicho. Huyu shangazi kutokuwepo sio sababu ya mimi na wewe tushindwe kuondoka hapa. Yule mimi ni ndugu yangu namfahamu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unamfahamu kuliko mimi ninavyomfahamu? Naomba ingia ndani kajiandae, kusanya mabegi, weka nguo zetu vizuri. Bajaji iko njiani. Tukishafika hapa tuondoke, tuende zetu mjini. Mimi siwezi tena kuishi hapa. Unanifahamu?
Lakini somo.
Bana wewe inuka, unakusanya kusanya domo nini? Kama nyumbwi. Hivyo una shida gani wewe?
Yaani huyu mama Karunde, yaani yeye waga anajifanya yeye ndo anayejua sana. Sasa hivi naenda kuwa kimoja kimoja baada ya kingine mpaka nimalize vyote vye. Sasa hivi ndo mdundo kwenda mbele. Hiyo ndo habari.
Kalunde! Kalunde!
Mama, hizi siku zote ulikuwa uko wapi?
Kaa kimya. Kuna nini kimekutokea humu ndani?
Mama, kuna vitu vingi vimetokea hapa. Yaani hapa penyewe nachanganyikiwa kukuona.
Nimeshajua. Mungu wangu. Nyie viumbe mnataka kuniua au? Mwingine namtafuta simuoni. Na wao wametoka na vitu vyangu. Jamani wakulu.
Yaani kumbe siku zote mimi kunitafuta ndugu yangu, kumbe unaye mama. Kumbe mama mchawi mwanga wewe. Huyu mtu mimi naondoka naye. Yaani mlingoti chuma bendera chuma ndo tafuta upepo wa kupeperusha bendera hiyo.
Sikiliza nikwambie wewe kijana. Kama wewe ni mlingoti chuma, bendera chuma, nakwambieje? Huo ondoki naye. Huo ondoki naye. Kama ni mwanaume, subutu mchukue.
Sasa ngoje nikuonyeshe.